Karibu mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili. Kama ilivyokuwa kawaida yetu kila siku kukuletea habari za kuhuzunisha, kusisimua na kufurahisha. Leo tumekuletea hii kapo ambayo imewashangaza wengi.
Surwa gahararo.
Wawili hawa walikuwa kwenye uhusiano tangu mwaka 2018, na cha kushangaza zaidi ni kwamba mwanamke aliweza kukutana na mwanaume huyu akiwa na miguu yake yote ikiwa inafanya kazi kama kawaida, lakini alikuja kugundua kuwa miguu yote ilikuwa imekatwa baada ya siku yao nzuri ya harusi miezi michache iliyopita. Lakini hili halikumzuia mwanamke huyo kumpenda mwanaume huyu, na hii ndiyo hadithi yao.
Amazina yanjye nitwa Bora Mutete.
Huyu anaitwa Debora, lakini watu wameshazoea kumuita Bora. Anapenda kumfupisha mume wake na kumuita Jado. Jado anatueleza zaidi kuhusu maisha yake kabla ya kukutana naye. Jado alizaliwa akiwa mzima kabisa, lakini alipofikisha miaka 7, yeye na familia yake yote walikimbilia huko Kongo. Kama tunavyojua kuwa Kongo vita huwa haiishi. Wakati wa vita kukatokea mlipuko.
Ukaga tuva muri Kongo, igisasu kiranturikana, mbese cyangiza amaguru, ntabwo cyahise kiyakuraho ako kanya, ahubwo cyagize inyamanyama.
Na kitu cha mwisho anachokikumbuka ni mlipuko pamoja na kelele za watu wakiwa wanakimbia. Baada ya hapo alizimia, hakujua kilichoendelea, lakini alipoamka alijikuta yuko hospitalini.
Ubwo nakangutse bwa mbere nsanga ukuguru kumwe bagukuyeho, ariko ubwo gukanguka bwa mbere bambwiye ko nari maze amezi 2 ndi muri koma. Nari maze amezi 2 ndi muri koma, ntazi ibibera ku isi, mbese meze nk'uwa.
Baada ya vipimo na uchunguzi kadhaa, madaktari waliamua kukata miguu yake yote miwili kwa sababu waliona kwamba kama endapo ingekuwepo basi ingeendelea kusababisha matatizo zaidi. Wakati anakatwa miguu alikuwa na miaka 7 tu. Baada ya kukatwa miguu, anasema alianza kuwachukia madaktari, aliwaona kama maadui wake. Baada ya hapo ndipo Jado akaanza kupitia changamoto kwenye maisha yake.
Nanone ndakanguka nsanga akandi kaguru bagakuyeho, noneho numva neza neza, numva nanze abaganga, numva abaganga ni abagome, ndiheba.
Katika siku hizo zote mbaya, mama yake ndiye aliyekuwa karibu naye. Alimlea mtoto wake kadiri alivyoweza, na baadaye jambo baya zaidi lilitokea. Mama alipata ujauzito, na ulipofika wakati wa kujifungua, mambo hayakuwa mazuri kabisa. Alijifungua mtoto aliyekufa tumboni. Hali ilizidi kuwa mbaya zaidi, kwani mama yake naye alipoteza maisha masaa machache tu baada ya kujifungua mtoto ambaye amefariki. Huu ulikuwa msiba mkubwa na huzuni isiyovumilika.
Urumva ibibazo byari bitangiye, ariko hari habanje mu ubundi ni ukuvuga ngo mu mwaka umwe hapfuye abantu batatu. Habanje murumuna wanjye, mama nawe agiye kubyara hafi y'impera y'umwaka, nawe abyara umwana arapfa, hashize nk'iminsi nk'ibiri n'atari n'umwe nawe ahita yitaba Imana.
Na baada ya hapo, ukiachana huzuni aliyoipata baada ya kukatwa miguu, ndipo maisha yake yakaanza kuwa magumu, ni kwa sababu alibaki na baba yake tu. Mwaka mmoja baadaye baba yake aliugua na siku zikapita, akapoteza maisha kwa njia ya kutatanisha sana. Mateso na mapambano ya maisha yakaanzia hapo. Alibaki na dada yake ambaye alikuwa amemzidi miaka 3 tu. Huo ukawa mwanzo wa maisha ya kutokuwa na msaada wowote bila wazazi. Ilikuwa vigumu kwa watoto yatima wadogo kujilea wenyewe huku wakiwa na umri mdogo kiasi hicho. Alipitia maisha magumu sana, kwani baadhi ya ndugu zake hawakutaka kumlea kwa sababu ya ulemavu aliokuwa nao. Akiwa kama mtoto mdogo, daima alitamani kujiunga na wenzake kuweza kucheza mpira wa miguu, lakini kila alipokumbuka kuwa hana miguu, kiwango chake cha huzuni kilizidi kuongezeka. Alianza kujichukia na kujiuliza maswali mengi kuhusu uwepo wake duniani. Hali hii ilizidi na ikafikia wakati akawaza hata kujitoa uhai. Baadaye alikutana na masista wa kanisani na wao walimpeleka kwenye hospitali fulani, na hapo hospitali pia alikuwa akipatiwa matibabu kutokana na hali yake. Na baada ya kufikishwa alipatiwa miguu bandia bure, kwani waliweza kuona wazi kuwa kulikuwa kuna ulazima wa kumpatia hiyo miguu, sababu alikuwa akijisikia vibaya sana, japokuwa hakuwa na uwezo wa kuimudu. Ilimchukua muda mrefu kuweza kuzoea kutembea nayo, lakini hatimaye mwisho wa siku aliweza. Alikuwa amekata tamaa kabisa. Kuanzia hapo alikutana na watu wengine wenye ulemavu Msaada alioupata ulimsaidia kurejesha imani yake kwamba hata yeye pia ni binadamu. Ikafika muda akazoea kabisa kutembea na miguu hiyo, akawa anatembea kwa kusimama vizuri tu, na hali yake ya kujiamini ikaanza kuongezeka. Baada ya kumaliza shule ya sekondari, aligundua kipaji kilichokuwa ndani yake, nacho kilikuwa ni uimbaji. Wimbo wake wa kwanza aliyouandika ulikuwa ukihusu watu wenye ulemavu. Baada ya siku chache, kulikuwa na mashindano kati ya watu wenye vipaji lakini wawe walemavu. Aliingia kwenye mashindano hayo, na miongoni mwa watu ambao walikuwa wakishuhudia mashindano hayo alikuwepo mtu ambaye Mungu alikuwa amemwandaa ili aweze kuwa sehemu ya maisha yake.
Ko ndi muri competition nibwo twaje guhura, mva kuri stage bameza felicitation, tuhaganira, ariko nkabona afite ibibazo byinshi ashaka kumbaza. Ati none se buriya iyo uri kuririmba kuriya ufite imbago ugahagarara umwanya ntubabara? Avuga ati nyine nta kundi umuntu nyine agomba.
Kuanzia siku hiyo walikuwa wakishirikiana, wakiwasiliana na baadaye wakawa marafiki wakubwa tu. Mwanaume huyu aliamua kumfungukia mwanamke huyu na kumwambia kwamba anampenda, anatamani awe mpenzi wake. Na ikafikia hatua mwanaume huyu akataka kumchumbia kabisa. Aliogopa kumwambia msichana kwamba hana miguu. Alihofia kukataliwa kutokana na maneno ya watu waliomwambia kuwa anapaswa kutafuta mpenzi mwenye ulemavu kama yeye. Maneno hayo kwa kiasi fulani mwanzoni alikuwa akimkatisha tamaa.
Yazi ko mfite amaguru, yari azi ko mbese ari ukuvunika bisanzwe, kuko nta munsi n'umwe nari mwiyeretse nakuyemo amaguru. Ahubwo icyo gihe byaje kugera aho ngaho noneho njyewe biza kumbera ihurizo rikomeye, kuko urumva yaramenye tumaze igihe kinini dukundana, noneho nza gutekereza nabaze se ko numva afite umushinga wo kuba nabana nawe, kuko yambaga hafi pe, ariko nkagira bwa bwoba bwo
Wakati Debora alipokutana na Jado na kumwona akitembea kwa kutumia fimbo, alidhani kuwa mwanaume huyo alipata ajali tu ya kawaida na hali hiyo isingedumu kwa muda mrefu. Hivyo wote wakaanza kupendana, na mapenzi yao yalivyokuwa mubashara, wakajiwa na mawazo ya kufunga ndoa. Mwanamke bado hakujua kuwa mwanaume huyu alikuwa hana miguu. Huwezi amini, alikuja kugundua hivyo baada ya harusi yao, kwani walikuwa wameahidiana kutokufanya mapenzi mpaka pale watakapofunga ndoa.
kunda surwa gahararo.
Walijipanga na kuwaalika watu kwenye harusi yao. Walifunga ndoa kihalali tena kanisani. Walifanya harusi ambayo iliwavutia watu wengi. Ilikuwa sherehe kubwa yenye furaha na mambo kibao. Baada ya harusi kuisha, walirudi nyumbani na ndipo mwanaume alipomfanyia surprise mke wake ambayo mwanamke huyo hakuitarajia. Na hiyo ilikuwa ni baada ya kumwonyesha mwanamke huyo jinsi alivyo. Mwanamke alishtushwa sana baada ya kugundua ukweli. Mwanaume akaanza kumwelezea historia yake ya maisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Aliogopa kuwa mpweke kwa mara ya pili baada ya kupoteza watu wake wote waliokuwa karibu naye, na ndio maana hakutaka kumpoteza mwanamke huyu. Baada ya kujua yote yaliyotokea, mwanamke naye alichukua maamuzi ambayo yaliwashangaza watu. Aliamua kumpenda mwanaume huyo na kumlinda zaidi na zaidi kuliko alivyokuwa akifanya mwanzo. Kwa upande wa mwanaume, alikuwa tayari amejiandaa kwa majibu yoyote ambayo atayapokea kutoka kwa mwanamke huyo. Alihofia kwamba baada ya kumwambia mwanamke ukweli, basi mwisho wa siku atakachoambulia ni machozi.
Kubinyereka byampaye impamvu nyinshi zo kumukunda, zampaye imbaraga zidasanzwe, ahubwo numvishe ko ngomba gukora byinshi kugira ngo Jado agire umunezero uruta kuba yarahuye n'ibibazo bitandukanye, kugira ngo mwibagize ibya kera, iby'ubwana, iby'abantu bamusebyaga, iby'abantu bamucaga intege. Rero navuze ati nubwo afite ikibazo cy'amaguru ntabwo byatuma urukundo mufitiye ruba rwacogora.
Watu baada ya kujua kwamba mwanaume huyu alikuwa ni mlemavu walishangaa sana, na kilichowafanya watu washangae zaidi ni kwamba msichana mrembo kiasi hiki kuamua kuishi na mwanaume kama huyo. Mwanamke alikumbana na watu wengi waliomkatisha tamaa na kumzuia asiishi na mwanaume huyo, lakini alikuwa na msimamo wa kufanya chochote kilichohitajika ili kubaki na mume wake. Alishauriwa mara kadhaa achague mwanaume mwenye mali nyingi, magari ya kifahari, nyumba nzuri na vitu vingine vingi vya thamani, lakini anasema hakuweza kudhibiti hisia zake, kwani yeye pia moyo wake ulikuwa umeshaangukia kwenye penzi la mwanaume huyu.
Sasa wanaishi maisha mazuri licha ya maneno ya watu wanaongea, wao wameziba masikio. Wale waliokuwa wanajua ukweli walidhani uhusiano wao usingeweza kudumu kwa muda mrefu. Watu walikuwa wakimwambia mwanaume huyu kila mara kuwa mke wake atamwacha siku si nyingi na wala haitazidi wiki moja. Siku zikapita na sasa imekaribia mwaka, bado anapendana na kushirikiana kwa kila kitu. Ingawa anategemea miguu bandia, anasema kuwa kupata mipya au hata kuweza kukarabati hiyo miguu yake ya zamani ni gharama kubwa sana, kiasi kwamba hawezi kumudu peke yake. Mpenzi mtazamaji, mwanaume huyu aliweza kuomba msaada kwa ajili ya miguu mipya au kuweza kufanyiwa ukarabati miguu yake aliyokuwa nayo kwa sasa, na ndio maana tuliweza kuanzisha kampeni kwa ajili ya kumchangia ili na yeye ajisikie furaha kama wanavyojisikia watu wengine. Na tuliamua kufanya hivyo kwa sababu watu wenye ulemavu wa viungo wana haki sawa na wanaweza kupenda kama mtu yoyote yule, na wana moyo na roho kama watu wengine. Na baada ya kukutana nao kwa mara ya kwanza, tuliweza kuondoka na kurudi mwezi mmoja baadaye. Unataka kujua ni nini kilifanyika kwenye familia hii? Hivi ndivyo ilivyokuwa. Baada ya kukutana nao kwa mara ya kwanza, tuliondoka na baadaye tukarudi. Japokuwa safari ilikuwa ni ndefu sana, lakini tukasema hapana, ngoja turudi.
Mana wema. Ye.
Mpenzi mtazamaji, kutokana na wawili hawa tulishawahi kukutana nao kwa mara ya kwanza na waliomba msaada kuweza kupata miguu mipya au kukarabati hii aliyokuwa nayo. Tulikaa mwezi mmoja tu kisha tukawarudia tena.
Amazina yanjye nk'uko mubizi nitwa Bora Muteteri, nkaba ndi Madamu Jado.
Amazina yanjye nitwa Ndayisenga Jean de Dieu.
Mwanzoni mwa mahusiano yao, Jado alikuwa na hofu ya kukataliwa. Yeye alikuwa akijiona kuwa ni mwanaume kamili, lakini kila mara alikuwa akijiuliza, je, endapo Bora atajua ukweli atampenda? Alijihofia kwamba mapenzi yao yangekwisha mara tu baada ya Bora kugundua ukweli. Kila alipokusudia kumwambia ukweli, ulimi wake ulikuwa mzito na alikuwa akiogopa Debora akishajua ni lazima amwache, huenda simsamehe maisha yake yote.
Kunda surwa gahararo.
Katika jamii yao, walemavu mara nyingi walihesabiwa kuwa watu wasiofaa kuwa na familia. Jado alihofia kwamba marafiki na ndugu wa mke wake watamshangaa sana Debora kwa kumchagua yeye na sio wanaume wengine. Baadhi ya marafiki zake walikuwa wakimkatisha tamaa wakimwambia kwamba Jado, unajidanganya. Mwanamke mrembo kama Bora awe na mtu kama wewe, ni bora umwache aende zake kwa watu wengine ambao wako na miguu yao kamili, lakini sio wewe. Baada ya harusi, watu wengi ambao walikuwa wamfahamu Jado walikuwa wakishangazwa na ukweli uliokuwa umejificha. Walikuja kushangaa kwamba Jado alikuwa ni mlemavu, yaani hana miguu yote miwili. Wakawa wanaongea, Bora amefanya kosa gani mpaka akajikuta ameolewa na mwanaume wa namna hii? Yaani ni bora tu aachane naye. Wengine walikuwa wakimdhihaki wakisema kwamba kweli huyu ndo anaweza akawa kichwa cha familia, anawezaje kuwa mume bora ambaye atachakarika kwa ajili ya familia? Wanaume waliokuwa wamemtamani Debora walimwendea na kumwambia, Debora, bado una nafasi, unaweza ukaachana na Jado kisha ukawa na mwanaume mwingine tofauti na Jado. Ukiwa na Jado unajidhalilisha. Hao ni baadhi ya wanaume ambao walikuwa wakimtamani. Ingawa kulikuwa na changamoto zote hizo, wanachoshukuru Mungu wao ni kwamba walifanya harusi ya kipekee isiyoweza kusahaulika. Ilikuwa sherehe kubwa yenye furaha na shamra shamra. Baada ya siku hiyo nzuri ya harusi yao, walifikia katika makazi yao mapya. Lakini mwanaume alikuwa na furaha upande mmoja, huku upande mwingine akiwa na hofu kubwa ya kuachwa baada ya harusi. Wamefika nyumbani, muda wa kulala, Jado akawa amekaa kwa mawazo sana. Mke wake akawa anamwambia, mbona haulali? Jado akawa anamwambia nitalala tu. Na Jado alifanya hivyo akisubiria mwanamke huyo apitiwe na usingizi ndipo na yeye alale. Lakini alipoona kuwa hayo yatakuwa ni mateso kwa sababu mwisho wa siku ni lazima atajua, ndipo alipoamua kumwelezea mke wake ukweli.
kuhusu miguu yake na sababu ya kutomwambia mapema.
Iby'abantu bamucaga intege. Rero navuze ati nubwo afite ikibazo cy'amaguru ntabwo byatuma urukundo mufitiye ruba.
Lakini mwitikio wa mwanamke huyo na jibu alilolitoa lilikuwa la thamani kubwa ambalo hatakuja kulisahau maishani mwake.
Nyuma yaho hari benshi bagiye baduhamagara, badukomeza, batubwira ngo mwihangane mu buzima bibaho.
Katika ziara yetu ya pili tumewakuta na mabadiliko kadhaa, na leo tuko hapa wakishirikiana nasi kutupa historia yao baada ya kupandisha video yao kwa mara ya kwanza na watu kuiona. Mwanaume huyu anasema kwamba ni habari njema tu ambazo wako nazo, na alipenda jinsi watu walivyokuwa wakifurahi na kuwatia moyo juu ya ndoa yao. Hili liliwapa nguvu zaidi za kuendelea kupendana kama wanavyofanya. Anasema pia wamepata marafiki wengi wapya wanaotamani kuwajua na kuwatembelea siku moja. Hadithi yao imewahamasisha watu wengi kubaki kwenye mapenzi yao kwa kupendana kweli bila kuangalia sababu zisizokuwa na msingi, hasa watu wenye ulemavu waliokuwa wamekata tamaa wakiamini kwamba hawatakuja kuwahi kupata wapenzi wao au kupata furaha maisha katika mahusiano. Wengi wao kwa sasa wameanza kubadilika na kuwa na mtazamo chanya. Lakini baada ya kutazama hadithi ya wanandoa hawa, matumaini yalirejeshwa. Anashukuru kwamba hadithi yao imeleta matokeo chanya kwa muda mchache na pia imewagusa watu wengi. Jado anasema kwamba kabla ya kufunga ndoa walikuwa na watu wengi waliowatia shaka na kuwavunja moyo, wakisema kwamba mapenzi yao hayawezi yakachukua hata wiki. Lakini cha kushangaza mpaka leo wako pamoja.
Naravuga ibintu byinshi, ndashimira cyane Afrimax, ni ukuri mukomeza kutuba hafi bikatunezeza. Ikindi kuva twakorana ikiganiro namwe byaduhaye imbaraga, byaduhaye ubushobozi twumva twe tutatekerezaga, kuko byatumye duhura n'abantu b'ingeri zose
Kiukweli hata Debora yeye mwenyewe amefurahia pale tulipokutana nao kwa mara ya kwanza na kuweza kufanya nao mahojiano, kwa sababu anasema ujio wetu ulikuwa na matokeo chanya juu ya maisha yao.
badushyigikira, mbese twumva ko turi ab'agaciro, nubwo bamwe bumvaga ko nta kintu dushoboye, nta kintu tuzageraho, ariko ni ukuri Imana yakoreye mu bantu benshi batandukanye, tubasha kuba twagira umunezero unyujije ku bantu bo hanze.
Idadi ya waliokuwa wakiwachukia imepungua mno. Sasa watu wengi wanawaunga mkono na kufurahia uhusiano wao. Debora pia anasema amefurahi sana ujio wetu kwa mara ya kwanza, kwa sababu imekuwa baraka tangu siku ya kwanza tulipochapisha habari yao. Katika ziara yetu iliyopita, alisema miguu yake bandia ilikuwa imechakaa sana na ilikuwa ikimuumiza kila alipokuwa akiitembelea kwa sababu ilikuwa ikimbana sana. Msaada pekee aliyouhitaji ulikuwa ni kupata miguu mipya bandia, kwani gharama yake ni kubwa. Baada ya hadithi yao kuchapishwa, kampeni ya kuwasaidia wanandoa hawa iliweza kuundwa na leo tunawaletea kila kitu ambacho watu wamewasaidia. Walishangazwa sana na walicheka kwa mshangao mara baada ya kufungua begi hili. Macho yao yalikuwa hayaamini kile walichokuwa wakikiona ndani.
Mana we mana. Ya. Aziko niko muradutunguye. Muradutunguye rwose. Mana we.
Birarenze cyane,
Birarenze.
Ndabona ko ibyishimo bibasaze umutima.
ni ukuri birarenze.
Ni ukuri.
Hawakutarajia kitu kama hiki na kiliwafanya wabaki kimya kwa muda mchache. Huwezi amini, mpaka mwanaume huyu alitokwa na machozi ya furaha.
Ni ukuri ndashimira buri umwe wese wagize umutima ukunda, wagize umutima utabara, umuntu wese Imana yakoreyemo akatureba akumva ko nkatwe yadutekerezaho.
Jado anasema hakuwahi kufikiria kuwa watu wangeweza kuwasaidia na kuwaunga mkono kiasi hiki. Kwa kuwa wanahitaji kujikimu na maisha, watatumia msaada huu kupanua biashara yao. Wana duka dogo katika kijiji hiki, na hapa ndipo wanapopatia riziki yao, kwa sababu wao hawana kazi nyingine ya kufanya. Na hii ndiyo kazi wanayoitegemea, yaani hawana kazi nyingine ya kufanya. Wote wawili wanashirikiana kuendesha biashara hii, ambapo mmoja hubaki dukani akiuza, huku mwingine akitafuta bidhaa zaidi kulingana na mahitaji ya wateja wa kila siku. Biashara hiyo ilihitaji mtaji wa ziada, na bila kutarajia maombi yao yalijibiwa ghafla. Wanandoa hawa bado wanawashangaza watu wanaposhikana mikono na kutembea hadharani pamoja, hasa pale mwanaume anapokuwa hajavaa miguu yake ya zamani bandia. Hili huwafanya watu wengi kusimama na kuwatazama wakijiuliza ni muujiza gani huu? Na walisema hivyo kwa sababu walikuwa wakijua kwamba haitawezekana. Yaani hata wewe mpenzi mtazamaji, kwa kuwatazama tu utagundua ni jinsi gani wanapendana kwa dhati. Kama vitabu vya dini vinavyosema, iweni na juhudi nyingi sana katika kupendana, kwa sababu upendo husitiri wingi wa dhambi. Na pia upendo haujivuni wala kuwa na kiburi, haukasiriki, hauna kinyongo, haufurahii uovu, bali hufurahia ukweli. Wanandoa hawa bado walikuwa wakihitaji msaada zaidi kuweza kuendelea kuishi, na kutokana na hadithi yao tunaamini kutakuwa na mrejesho mwingine baada ya hapa. Mpenzi mtazamaji, nirudishe swali kwako. Chukulia kama wewe ndio huyu mwanamke, ungechukua uamuzi gani baada ya kujua kwamba mume wako hana miguu baada ya harusi yenu? Tuwekee komenti yako. Asante kwa kutazama. Mimi ni Franci na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.